Nimekutana na Twizy. Kwa inavyoonekana atakuwa kamia hapa mtaani.
Kaka, samani, unasema umekutana na Twizy?
Wewe Mai, sihitaji uwe na ukaribu naye. Hata yeye nimeshampatia onyo. Ni marufuku hata kukusogelea. Haya, panda kwenye pikipiki. Nimesema panda kwenye pikipiki tuondoke. Pumbavu.
Shikamoo kaka Kobilo.
Marahaba mdogo wangu, jambo?
Sijambo, umeamkaje?
Namshukuru Mungu, sijui wewe mdogo wangu.
Alhamdulillah.
Sawa sawa. Sasa mdogo wangu, leo natoka, kuna kazi nimepata, naelekea Mkuranga kidogo. Lakini chakula cha mchana nitakula hapa nyumbani.
Ah, kwa hiyo unaenda lakini chakula cha mchana kuja kula nyumbani.
Ndio, ndio.
Basi sawa, hamna shida.
Sawa mdogo wangu.
Haya, safari.
Haya, tuko pamoja.
Haya, safari njema.
Haya, sawa.
Huu sasa ndo muda mzuri wa mimi kwenda mtaani kukutana na Twizy. Maana mpaka kaka kaniambia amemuona, itakuwa ni kweli. Yule nilokutana naye juzi ni yeye. Sasa hapa niende chap kabla hajarudi. Kuja nikabadilishe.
Kibenteni, kibenteni, siwezi.
Imekuwaje ndugu yangu Twizy kaondoka bila kunishirikisha? Wakati mara nyingi nilikuwa napanga naye kila kitu, hadi plani za kuondoka hapa. Au kafanya hivi kunikomoa? Mbona sasa kaniingiza kwenye matatizo? Mungu wangu, nitampata wapi mpaka sasa hivi? Maana nimetembea na hakuna tumaini lolote. Oh, okay sawa. Ngoja nikaonane na Mai, anaweza akawa msaada katika hili.
Vipi mzee? Niambie ndugu yangu. Nipo hapa mwanangu hapa kijiweni. Si unajua ujinga usioisha, tupo hapa. Naangalizia nani hapa abiria muda wote akitokea tunaruka nao. Haina shida mwanangu, nikipata kimeo na kupitishia hela yako hapo, si unajua tena mwanangu.
Samahani?
Vipi? Tunaenda?
Hapana.
Eh?
Hapana. Samahani kwa usumbufu, lakini maana nimekukatisha simu afu sio abiria.
Usijali, niambie.
Mimi nilikuwa na shida. Kuna mtu mmoja hivi nilikuwa namuulizia anaitwa Twizy. Mrefu hivi kama ana ndevu afu ana matatu huku mkononi. Kuna siku nilipishana naye pale, aliingia mitaa hii. Sasa nimesahau anakaa nyumba ipi, afu isitoshe simu nimesahau, kwa hiyo nimekosa mawasiliano naye. Kama unafahamu sehemu ambapo anaishi unaweza kunielekeza? Samahani.
Umesema yukoje?
Mrefu, ana rangi rangi hivi, mweupe, sio mweupe sana. Ana tattoo huku mikononi. Anaitwa Twizy.
Twizy?
Eh, kakaangu, ana tattoo hivi mkononi. Vipi, unamfahamu?
Hebu tuliza pressure kwanza. Huyo Twizy ni nani wako? Kwa sababu unapomtafuta inaonekana kama kuna kitu kinaendelea kati yenu.
Ni rafiki yangu tu, tafadhali. Kama unafahamu anapoishi, nielekeze tu, naomba unisaidie na kuomba.
Nimekuelewa dadangu, ila huyo mtu unamuulizia jina lake sijawahi kulisikia hapa mtaani. Na mimi ni mwenyeji sana huu mtaa. Kwa hiyo isitoshe hilo jina unanitajia, sijawahi kumsikia mtu anaitwa Twizy kusema kweli. Kwa hiyo labda uendelee kuulizia mitaa huko mbele, ila kwa mtaa huu dadangu nisikuongopee kwa kweli.
Aya, shukrani. Asante kwa ukarimu.
Usijali. Ila unaitwa nani umesema?
Naitwa Mai.
Unaweza ukaniambia labda unaishi wapi huu mtaa? Sio mbaya tukafahamiana zaidi.
Mimi naishi mtaa wa Kongo hapo chini.
Basi sawa, unaweza kuendelea kumtafuta.
Aya, asante.
Okay. Rafiki yake? Hivi usahau kuna urafiki kweli wa mwanamke na mwanaume? Lazima una D mbili hapa ndio unaweza kuelewa. Niambie mwanangu. Kuna abiria mwanangu, kuna mtu kaja hapa nikajua abiria, kumbe alikuwa anamuulizia mtu tu nani. Sasa unajua tena changamoto za kazi zetu hizi. Basi poa mwanangu.
Twizy ametoweka nyumbani toka jana.
Ameondoka? Ameondokaje sasa? Na wakati humu nyumbani kwako kuna mlinzi.
Anadai kwamba eti alivyoondoka hajamuona, lakini mimi bado na mashaka naye kwa sababu yeye ndo alikuwa na ukaribu naye sana.
Pole sana kwa mtihani huo madam. Kwa hiyo kipi ambacho nakifikiria mpaka sasa?
Nimemwamuru huyo mlinzi akamtafute, nikiwa na imani pengine anafahamu kitu kuhusu Twizy. Kwa hiyo nimempa masaa 24 ahakikisha anarudi naye hapa.
Sasa madam, unahisi ni sawa kumruhusu mlinzi akamtafuta Twizy? Vipi kama asiporudi na yeye? Yaani akatokomea huko huko?
Hawezi. Hawezi kabisa kufanya kitu kama hicho. Nimemuonyesha vitisho asije akajaribu kutoroka, kwa sababu sehemu yoyote atakayoenda nimemwambia nitamkamata. Kwa hiyo hawezi kwenda sehemu yoyote.
Sawa. Wacha tuone hatima yake itakuwa ni nini mwisho wake.
Twizy atarudi tu. Naamini mlinzi anajua alikoenda.
Kibenteni, kibenteni, siwezi.
Blaza inakuwaje?
Ah, nakuaje kaka?
Kama kawa shwari.
Naona upo ndugu yangu. Haina noma. Ah, umesema yukoje?
Mrefu, ana rangi rangi hivi mweupe, sio mweupe sana. Ana tattoo huku mikononi. Anaitwa Twizy.
Twizy?
Eh, kakaangu, ana tattoo hivi mkononi.
Si ndio yule jamaa ambaye alikuja kuniuliza binti hapa kwamba ana matatu? Sasa mbona anatoka humu ndani kwa madam? Bila shaka atakuwa ni mpenzi wake.
Wa nyumbani. Maliki vipi?
Safi, mambo vipi madam?
Poa, kwema?
Uko poa?
Safi.
Haina noma.
Oh, mgonjwa. Umeamkaje?
Mimi si jambo, naona naangalia mazingira kidogo.
Yeah, niliona nisikusumbue upumzike mgonjwa. Nikasema nitoke ni refresh refresh. Unajua asubuhi.
Basi sawa, twende ndani, nishaandaa chai tayari.
Asante. Twende.
Sasa kwa nini anahangaika na mapenzi ya watu? Alafu yeye ni mrembo sana. Kibaya. Jamaa hata simfahamu itikadi zake zikoje. Sijui atanichukuliaje nikimfahamisha kuhusu ule binti alokuja kuniuliza hapa.
Pablo nakwaje?
Ah, inakuwaje mzee?
Kama kawa naelekea Gungu hapo bro.
Haina noma, twenzetu.
Poa.
Lemi, kuna shida gani? Kuna nini?
Hamna shida kipenzi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Zai. Happy birthday to you baby.
Pumbavu. Hivi wewe Lemi una akili kweli timamu wewe? Hivi unajua nilikuwa wapi? Ulikuwa unajua nafanya nini?
Ah, baby. Lakini leo ni siku yako kuzaliwa.
Kwa hiyo unajua nilikuwa nafanya nini? Nimefikia hatua ya mwishoni kabisa, unanipigia simu nyumbani kuna matatizo. Nafika unaanza kuniambia pumbavu wako. Eti nafika unaniambia happy birthday. Uko serious kweli?
Kwani mimi nimekosea wapi Zai? Yaani kitendo cha kufanyia surprise uje nyumbani mapema tuweze kuenjoy nimekosea?
Umenikwaza sana leo.
Baby, baby, Zai.
Kibenteni, kibenteni, siwezi.
Mai. Mai. Kuna mtu kweli? Wewe njoo hapa. Emka.
Mai, kwa hiyo umeona mimi nimetoka na wewe ukaanzisha safari zako. Ni mara ngapi nakwambia hutaki kuelewa? Mimi haya maisha ya shida huwa siyapendi kabisa. Hivi huyo Twizy anakudanganya na kipi haswa ambacho kinasababisha ushindwe kukaa nyumbani?
Kaka, naomba unisamehe tafadhali, sitorudia tena, usije ukaniadhibu leo.
Hayo maneno sio mageni katika masikio yangu. Labda ningekuwa sikufahamu. Kwani ni mara ngapi unaahidi vitu alafu utekelezi?
Ndio maana nimesema samahani kakaangu, usije ukanipiga.
Sawa. Sasa mimi nishachoka maisha kama haya. Suluhisho la yote ni kukupeleka kwa shangazi. Ndiyo, nitakupeleka kwa shangazi. Na hapo nitakuwa nimeua hiyo mizizi yenu ya mapenzi yenu ya kipumbavu. Wapumbavu wakubwa nyewe. Na nakuomba ujiandae. Wakati wowote nakupeleka kwa shangazi yako. Maana nadhani umeshindwa kunielewa, pumbavu wewe.
Kibenteni, kibenteni, oh, kapola mapenzi lishageuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukwabudu. Kapola mapenzi limegeuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukwabudu.
Eti nikae
Yoyo kimya nikikona na madanga, sio kweli. Muda mwingine wala tendani, sio kweli. Nifunge mdomo nisiseme kitu, sio kweli. Unapanga unachotaka wewe, siwezi, siwezi. Kibenteni, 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 siwezi.